Sikia, kuna hashtag ambayo ina trendi sasa hivi au watu wanataka kuitrendisha. Kuna mtu anaipigia promotion hashtag fulani, na Mtanzania mwenye akili timamu unaisapoti, unajichoma mwenyewe, unajiua mwenyewe. Unajiua kivipi kusapoti hiyo hashtag ya kukataa utalii? Straight on the point. Wanao madereva wa watalii Tanzania ni Watanzania wenyewe, ni shangazi yako, mjomba wako, mdogo wako, ndugu yako, mtoto wako. Matua guide, wale ambao wanatembea na watalii kuwaonesha sehemu mbalimbali za utalii ni ndugu zako wewe na familia yako, ambao ndo wanasapoti familia yako, wanamsomesha mdogo wako, wananunua chakula, we nyumbani unakula. Sio Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndo anafanya kazi ya utua guide. Sio Rais Samia Suluhu Hassan ndo anaendesha magari ya watalii. Sio Rais Samia Suluhu Hassan ndo anafanya biashara za watalii ambao wakija Tanzania wanakuwa wanazinunua. Utalii ni sekta muhimu sana ambayo hutakiwi kuichezea. Tumeshachezea sekta ya kwanza, tumechoma miundombinu, tunaanza kutubu kwenye kupanda mabasi, kwenye kupanda usafiri. Sekta ya pili ambayo tushachezea, tumeshachomeana biashara sisi kwa sisi, tumerudi kwenye umaskini tena nyuma. Huyu dada ameona haitoshi, kwa sasa hivi ana face straight, tukatae na utalii. Yaani wale ndugu zetu ambao walikuwa wanafanya kazi tena kwenye utalii watoke. Idadi ya unemployment people, idadi ya watu ambao hawana ajira iongezeke, tuzidi kutaabika. Yaani tukose mikopo, tukose kazi ambazo za utalii. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Leo hii ukikataa watalii kuja, ukasupport hiyo hashtag naona shadadia, watalii hawatokuja. Wakiacha kuja, atayekosa kazi ni nani? Hatuwezi kuajiri madereva wa watalii 15,000 aliyakuwa watalii tunaopokea ni 3,000. Maana yake lazima tupunguze madereva kulingana na watalii tunaopokea. Sasa funguka akili, usishadadie kila kitu eti hashtag hashtag, unajiua mwenyewe. Mwenzako yuko nje kule, utalii au msaidii kitu. Sasa mjiulize, watu 15,000 sasa hivi wakikosa kazi kwa sababu ya hashtag yako, roho yako haiko suti? Oh, Mtanzania. Hivi tunahitaji nini? Yaani mpaka unajua sometimes najiuliza tunahitaji kitu gani kichwani? Au una support unashadadia hey. Oh, Mungu atusamee kwa kweli. Ndio maana Wasukuma wanasema lagazaga mahera kuliko kuzagazaga masara. Yaani bora upoteze pesa kuliko kupoteza.